Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, usikum wa uswi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuusieni na minaiusia nafsi yangu kunako kumcha Mola wetu mlezi, lakini na kutokukata tamaa katika yale mazito na makubwa ambayo ulioyafanya katika ardhi hii, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatueleza ya kwamba balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yaliyoko katika nafsi yake anayajua. Walau alqa maadhira, walau huyu mwanadamu atatoa udhuru au ataongopa katika yale yaliyopo katika nafsi yake na kusema na kutamka mengine, lakini wewe hapo ulipo unajua kwamba hapa ikitokea kwamba ahadi au wito wa Allah tabaraka wa taala ikifikia, ndio imefikia wakati wako wa kuitwa, unajua kabisa kwamba nafasi yako itakuwa ni wapi baada ya kufa kwako. Hata kama nafsi yako itakuwa inajionyesha mbele za watu au unazungumza mwenyewe kwamba wewe ni mtu mwema, ni mtu mzuri, lakini nafsi yako inajua kwamba wewe ukitokea umeondoka katika mgongo wa ardhi kwa mabalaa na madhambi na mambo unayoyafanya, unakuwa unajua kabisa kwamba hapa mahala pangu mimi ni wapi. Ndugu zangu Waislamu, na kujua kwamba inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote, ni hichi kisa ambacho nakuletea siku ya leo. Anna rajula lamma hadaratuhu alwafa, moja kati ya mtu pindi ambapo alipokuwa pumzi zake zinakaribia mwisho kukata, alipokuwa akikaribia kufa, jamaa aulada, aliwakusanya watoto wake. Alipokusanya watoto wake akawaambia, wa huwa ala firashi lmauti, naye akiwa katika kitanda cha kutaka kutokwa roho, aliwaambia watoto wake, ya bunayya lima taquluna fiya, enyi wanangu, ni kitu gani mnachosema kwangu mimi baba yenu? Watoto wakasema, ya abana ni'mal abu kunta, ewe baba yetu, neema zako, fadhila zako, malezi yako na kila kitu kilicho bora baba yetu tumekipata kutoka kwako, tumekipata na bado tunakuhitajia. Neema ya baba kwa mtoto ni ipi? Au neema ya mama kwa mtoto ni ipi? Au mambo ambayo mzazi anamfanyia mtoto mpaka mzee huyu anauliza watoto wake, je, wanasema nini kuhusu yeye baba yao? Na watoto wakasema ni'mal abu kunta. Ni kwa nini watoto hao walisema hivyo? Lakini ukitaka kujua ni mangapi anayoyafanya mzee au baba huwezi kuyamaliza, au mama huwezi kuyamaliza. Lakini kwa kifupi tuchukue kisa kingine tukiweke hapa katikati kwa ajili ya kutengeneza darasa yetu ikae vizuri. Kuna mzee mmoja pia alikuwa anafanania na huyu ambaye tunamuelezea siku hii ya leo, naye alikuwa roho yake inataka kutoka. Hivyo aliwakusanya watoto wake kama alivyofanya huyu, kisha akawaeleza akawaambia, ya abunaya la ta'lamuna ana uhibbukum, enyi wanangu hamjui kwamba mimi baba yenu nimekupendeni. Ya abunaya la ta'lamuna ana rabbaitukum, enyi wanangu hamjui kwamba mimi baba yenu ndiye niliyekuleeni. Ya abunaya la ta'lamuna ana allamtukum, hivi hamjui nyinyi wanangu mimi baba yenu ndio ambaye niliyokusomesheni. Man alladhi bana albuyut, ni nani aliyetengeneza jumba hili, kasiri hili? Wa man alladhi ishtara sayarat, na ni nani ambaye amekununulieni hichi kipando? Hal fikum ayamudda ilayya walau bisa hatta yazida Allah li fi umri. Mzee huyu licha kuwa amewatajia neema na mambo mengi aliyowafanyia watoto wake, kisha anawauliza ni nani alikujengeni nyumba, nani aliyekununulieni hichi kipando? Kisha anauliza hal fikum ayamudda ilayya walau bisa hatta yazida Allah li fi umri, ni nani kati yenu ambaye anaweza akanyanyua mikono kwa Allah tabaraka wa taala akamwomba Mola mlezi ya kwamba atoe katika umri wake walau lisali moja. Kama imebakia bado mwaka mmoja na siku moja na lisali moja, basi ile lisali moja litolewe kwako yule kijana au mtoto wake, apewe huyu mzee, ili katika miaka itakayobakia kwa huyu mtoto ibaki ni mwaka mmoja na siku moja, lile lisali moja liondoke lije kwa huyu mzee, ili zile pumzi ziendelee kutoka. Lakini watoto wote walinyamaza kimya, licha ya kujipambanua baba yao kwa yale aliyoyafanya kwa watoto wake. Kwa mzee huyu pia anauliza watoto wake, lima taquluna fiya, mnasema nini kuhusu mimi baba yenu? Watoto wanasema ni'mal abu kunta, neema zako baba yetu zimetufikia, Mambo ni mengi ambayo watoto walieleza juu ya baba yao. Baba yao huyu akawaambia ya kwamba adhunubi kathira, madhambi yangu ni mengi, wa ana astahya an alqa Allah bidhunubi, na mimi naona haya, naona fedheha, naona aibu kukutana na Mola wangu kwa madhambi niliyokuwa nayo. Ikhwani na wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, wa yule mzee baada ya kusikia yale waliyosema watoto wake na kuwaeleza kwamba yeye ana madhambi mengi, kama nilivyosema hapo, mwanadamu yaliyopo katika nafsi yako wewe unayajua. Anawaambia adhunubi kathira, madhambi nimefanya mengi mno wanangu, wa ana astahia an alqa Allah bidhunubi, na mimi naogopa, naona haya kukutana na Mola wangu na madhambi niliyokuwa nayo. Kisha akawaambia idha ana amut, enyi wanangu, itakapotokea mimi nimekufa, nipo napambania uhai wangu muda huu, lakini idha ana amut, ikitokea sasa mimi nimekufa, cha kwanza toeni sadaka, yani chukueni katika mali zangu alafu nendeni mkatoe sadaka kwa mayatima, wajane, katika harakati za dini, kama vile ambavyo tunakuiteni wito kila Muislamu ambaye anapenda dini ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tuko katika ardhi ya Kigoma tunafanya muhadhara katika ardhi ya maeneo ya Mwanga, na tumeshamaliza, tutaelekea sehemu moja panaitwa Kasulu. Tukitoka Kasulu inshallah tutaelekea Uganda. Baada ya kutoka Uganda tutaingia Kongo kwa ajili ya kumtangaza Allah tabaraka wa taala kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na mashaallah watu wanaslimu. Kwa wewe kama Muislamu na unaguswa katika hili, kuna namba zitakuwepo hapo za M-Pesa, changia. Upo katika nchi tofauti tofauti, uko Marekani, uko UK, uko Dubai, uko Oman, uko Saudia, uko wapi, shirikiana nasi kutoa sadaka yako kwa ajili ya kumtangaza Allah tabaraka wa taala. Uko katika ardhi ya Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, uko Kongo, uko sehemu zote hizi ambazo ujumbe huu utakufikia duniani, unaweza ukachangia. Lakini pia vile vile unaweza ukatutumia kamera kwa ajili ya kumtangaza Allah tabaraka wa taala, PC yani kwa maana ya laptop, lakini na vifaa vyote ambavyo vinaweza vikafanya jambo letu hili likaenda vizuri. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, anawaambia wapeni na wale wanaofanya kazi ya la ilaha illa Allah, wapeni. Lakini kisha akawaambia baada ya kutoa msisahau kunilipia madeni yangu, nilipieni madeni. Baada ya kuambia yule mzee maneno hayo, akawaambia mkishalifanya hilo basi nichukueni. Mkishanichukua mimi baba yenu, nilazeni sehemu, alafu tafuteni mafuta yatakaoniwasha kiwiliwili changu, mafuta ambayo yakimiminwa kwenye kiwiliwili changu basi hayataacha hata mfupa. Hakikisheni kiwiliwili changu chote kimeungua, kimewaka, kimesagika sagika, limebaki jivu tupu. Kisha baada ya kubaki jivu, chukueni nusu ya lile jivu, nendeni mkatupe katika bahari, vizieni wakati mawimbi yanapiga na kuondoka, ndio mnatupa fungu moja moja mpaka fungu la kwanza lishe au nusu ya kwanza ishe. Lakini baada ya hapo chukueni nusu ya pili, tafuteni sehemu yenye upepo mkali, ule upepo unaozunguka, basi chukueni mwe mnarusha kidogo kidogo, kila upepo utakavyovuma lile jivu jingine liondoke. Adhunubi kathira, wanangu madhambi yangu ni mengi, wa ana astahia an alqa Allah bidhunubi, na mimi naona haya kukutana na Mola wangu na haya madhambi nilionayo. Sikiliza Imamu Shauki anavyosema. Al-Imamu Shauki anashangaa kwa mwanadamu ambaye yeye kazi yake ni kuvaa uchi kama ni mtoto wa kike, anajifananisha kama gentleman, ana mtoto wa kike lakini anajifananisha kwamba kama mtoto wa kiume kwa kuvaa suruali, nguo za kubana, wengine wanavaa vinguo vifupi, wengine wanavaa nguo ambazo ni za ajabu. Haya imeondoka kwa watoto wa kike au watoto wa kiume kujigeuza kuwa ni wanawake, na mwisho wa siku wamekuwa ni wanamume kwa majina, lakini kiuhalisia mpaka vitendo vyao ni sawa na mtoto wa kike. Sikiliza haya madhambi tunayoyafanya. Al-Imamu Shauki anasemaje? Al-Imamu Shauki anasema aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisun ala dunya wal mauta nasiya anasita liqaa Allahi wal qabr wathara wa yawman abusan tashiban fihi nawasiya wa idha almar'u lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqarraba uryanan wa in kana kasiya la in kanat ad-dunya Tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja wa Allah tabaraka wa taala, ni mara ngapi Mola wako ataku